But we know very well ilikuwa wanaandaliwa kuja kwa Kristo. Na kuja kwa Kristo, kitu moja ambayo inaonekana wakati hiyo ni ufalme wa the Roman Empire. The Roman Empire iliingia ili iweze kutayarisha njia ya Kristo kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaweza kupitia through oppression ili mpango wa Mungu ingiane, because with that time the Roman Empire wali make sure there is one common language, waka make sure there is common governance, waka make sure hakuna, they were peaceful years because the Romans were in rule. So kile kitu ambayo tunaona ambayo kimeandaliwa in chapter 2 ni watu ambao Mungu alikuwa amekaa sana hajazungumza nao, hawana unabii wowote, hawana neno lolote ambalo lilikuwa linatokana kwa Mungu. Na ndiposa tukaona in chapter 2, tukaona tumesetiwa wedding at the Cana of Galilee, na tuliona kulikuwa na kikundi ambacho kilikuwa kimealikwa pale, Yesu na mama yake walikuwa wameitwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona hiyo kikundi. Ehe. Na tukaona mambo kadhaa ambayo nataka leo tuyaingie kwa kina, lakini kuna mambo tulisema Sunday, but I would like Elder Mushiri, karibu sana. Ningependa utusomee John chapter 2. John chapter 2 tuliachia verse what? 12, si ndio? Sasa tuendelee mpaka 21, 25, mpaka 25.
Okay, John chapter 1. John chapter 2, sorry. John chapter 2 from verse 13. When it was almost time for the Jews' Passover, Jesus went up to Jerusalem. In the temple courts, he found people selling cattle, sheep, doves, and others sitting at tables exchanging money. So he made a whip out of cords and drove out the temple courts. Both sheep, cattle, he scattered the coins of the money changers and overturned their tables. To those who sold doves, he said, "Get this out of here. Stop turning my father's house into a market." 17. His disciples remembered that it is written, 'Zeal for my house will consume me.' The Jews then responded to him, "What sign can you show us to prove your authority to do all this?" Jesus answered them, "Destroy this temple, and I will raise it again in 3 days." They replied, "It has taken for 6 years to build this temple, and you are going to raise it in 3 days." But the temple he had spoken of was his body. After he was raised from the dead, his disciples recalled what he had said. Then they believed the scripture and the words that Jesus had spoken. Tuendelee. Okay. Now, 23. Now, while he was in Jerusalem at Passover festival, many people saw the signs he was performing and believed in his name. But Jesus would not entrust himself to them, for he knew all people. He did not need any testimony about mankind, for he knew what is in each person.
Leo tu nilikuwa nataka tusome ili tuweze kureference, lakini tutaingia zaidi kwa hiyo kitengo, that is 13 to 25, eh? Nakumbuka last Sunday tulisema there were few things that we saw in the dispensational lesson wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ile tulikuwa tunaandalia pale, tunasema after the Tunaona watu ambao wametoka mahali ambapo Mungu hakuwa anawazungumzia, ambayo ndio tulikuwa tunaita the intertestamental period. Umekumbuka hiyo?